Washindi wa shindano la East Africa Got Talent EAGT lililofanyika mwaka 2019 jijini Nairobi nchini Kenya, Esther na Ezekiel Mutesasira wameibuka Jumatano hii na kudai kuwa bado hawajalipwa fedha walizoshinda. Ndugu hao wa Uganda walishinda kitita cha dola 50,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 115 za Tanzania katika shindano hilo la vipaji lililokutanisha nchi za Afrika Mashariki. Kupitia ukurasa wao wa Facebook jana wameweka video hii.
But have you heard, guys, that's the song that you sang on East Africa's Got Talent and you won, right?
Yep.
But have you heard from the managers? Because you haven't got your money yet.
Well, no, we haven't heard from them.
No, we haven't heard from them. We have not. We have not at all.
We haven't heard from them, so yeah.
So, you haven't got your money yet?
No, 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 no.
Mm-hmm.
We haven't got it at all. They haven't called. They haven't said anything. 2 years straight, my friend.
2 years, yeah.
Straight. This is going to be now the third year. To get the fourth.
No, this is we are the second year. Next year will be like the third year.
Oh, I was just wondering.
That's it.
Kwenye caption wameandika, ni ninyi ndiyo mlitupigia kura. Tulikuwa tumepoteza matumaini, lakini kwa rehema za Mungu tulishinda mashindano ya EAGT. Leo bado hatujapokea zawadi ya fedha ya mshindi. Ni huzuni. Miaka miwili ya kusubiri. Hei wapendwa, tumevurugwa kiasi cha kupitiliza. Tunaandika hili kutafuta suluhu ya haraka ya kuchelewa kutolewa dola 50,000 ya zawadi ya fedha ya East Africa Got Talent ambazo tulipaswa kupewa kama washindi. Msituchukulie vibaya. Umekuwa ni wakati wa kufurahisha sana, kunyenyekeza, kuwapa hamasa watoto wengine na watu wote wazuri tuliokutana nao. Wakati tunashukuru jukwaa ambalo EAGT ilitupa, ni wajibu wao pia kutimiza ahadi yao. Hili ni swala linalotupa wasiwasi mkubwa kwa kuwa fedha zimechelewa. Hakuna mtu toka EAGT aliyetutafuta. Mnakumbuka tuliahidi kuchanga sehemu ya fedha kwa charity mbalimbali na tusingependa kutoa ahadi tupu. Kumradhi, imebidi tulizungumzie hili. Jamani, mnadhani tufanyeje? Kwa hiyo wameomba ushauri, lakini pia mastaa mbalimbali kama mtangazaji ama host wa show hiyo Annie Kansiime naye vile vile ameandika kupitia Facebook akieleza kusikitishwa na kitendo hicho kwamba mpaka sasa hivi hawajalipwa fedha yao. Mwishoni hapa ameandika, sometimes the only hope is that everyone eventually gets what's coming to them. You remain our winners. Hashtag pay Ezekiel and Esther Mutesasira. Lakini vile vile Eddie Kenzo naye pia ameandika, we need to share this everywhere. What a corrupt world banange, so sad. Kwa hiyo ndio hivyo wameamua kufunguka kwamba pesa hizi hawajalipwa. Na unakumbuka baada ya shindano hilo ikafuatia COVID na vile vile biashara ikawa zimeathirika sana. Pengine waandaaji wakawa wamepigwa vile vile na athari za COVID, ndio maana mpaka sasa hivi bado hawajawalipa watoto wao fedha hiyo. Lakini sasa hivi kwa sababu wamezungumza, sidhani kama watachukulia poa, na pengine itabidi wajipange namna ya kuwalipa ili kulinda brand zao, kwa sababu makampuni mengi makubwa yalihusishwa katika tuzo hizi. Kwa hiyo ni vyema kabisa wakawalipa fedha zao.